Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Frateli George Joseph Muhanuka kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma. Nasoma mwaka wa 3 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021, juma la pili ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 3 aya 7 hadi 14 na Injili ya Marko sura ya kwanza aya 40 hadi 45. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ile mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza nitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamtazama kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwako na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, neno la Mungu siku ya leo linatualika kutafakari kwa kina juu ya huruma ya Mungu. Katika somo la Injili tuliosikia, sehemu ya msingi tunaojifunza si muujiza wa uponyaji, bali ni huruma ya Mungu iliyotangulia uponyaji huo. Tumesikia kwamba Yesu anamtakasa mwenye ukoma. Ifahamike kuwa katika jamii ya Kiyahudi magonjwa mengi ya ngozi yaliitwa ukoma, ambapo ugonjwa wa ukoma ulimtenga mtu mbali na jumuiya yake. Ukitaka waweza nitakasa. Hii inaonyesha mapendekezo ya makubaliano kati ya Kristo na mtu asiye na uhakika na utashi wa Yesu Kristo. Nataka takasika. Hii inaeleza wazo la Mungu kama nguvu. Hapa tungetegemea mtu aliye Mkristo kweli angesema, wewe ndiye ninaamini unaweza nitakasa. Hapa kuna ulimwengu wa tofauti baina ya Yesu na mkoma. Mkristo aliye kamili anaamini matashi ya Mungu, akamhurumia. Hii inaonyesha kuguswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, inadhihirisha huruma ya Mungu kwa mkoma. Na katika Injili ya Marko, Yesu anaonekana akiwa katika vionjo vyake vya kibinadamu kama vile huruma, hasira, kuchukia, kukosa uvumilivu, upendo, hofu na huzuni. Pia vikomo vya kibinadamu, kwa mfano kuhusu ufahamu, nguvu na wema. Yesu napomgusa mwenye ukoma anaeleza utakatifu na nguvu yake ya pekee na kuwa yuko karibu sana na Mungu kiasi kwamba mguso wake unaweza kutakasa unajisi mbaya kabisa. Pia Yesu anaposema nataka takasika, Anaonyesha kuwa anahusiana mara nyingi na waliokataliwa na kutokubaliana na mila na desturi za Kiyahudi. Maneno angalia usimweleze mtu chochote, hili ni onyo linalodokeza kuwa imani ya yule aliyeponywa ilitegemea zaidi maajabu aliyoyaona. Hakuelewa bado maana ya kukutana na Kristo. Licha ya Bwana Yesu kumkataza yule aliyemponya, anaonekana kushindwa kujizuia katazo hilo na kuendelea kuihubiri neno la Mungu. Ndugu zangu, katika maisha yetu tunakutana na changamoto mbalimbali, hasa changamoto za magonjwa na kuteswa. Lakini hatupasi kukata tamaa. Tunaalikwa tumkimbilie Bwana wetu Yesu Kristo ili atuonyeshe huruma yake na kututakasa, kisha tuweze kupokelewa katika jamii zetu. Yesu anamponya mtu mwenye ukoma. Ukoma ulimfanya mtu atengwe na jamii. Yesu anamhurumia, anamponya na mara mtu huyu anajiunga na familia yake. Hii ni fundisho kwetu pia. Tunapoanguka dhambini, tunajitenga na Mungu na ushirika na Wakristo wenzetu. Hivyo tunaalikwa tukimbilie huruma ya Mungu. Tunaweza kuikimbilia huruma hii iwapo tutakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Katika somo la kwanza, Mtakatifu Paulo anatutaka tumwamini Kristo na kuitikia sauti ya Kristo. Na twaweza kumwamini Kristo vyema kupitia Roho Mtakatifu anayetujalia nguvu na hekima kila siku za maisha yetu. Somo la kwanza linaonyesha miitikio mitatu: pendo okozi la Mungu, kuepuka ugumu wa moyo, kuhimizana na kutiana moyo kwa kila jambo na kubaki waaminifu hadi mwisho. Na tunapaswa kutambua kuwa hamu ya kutakaswa ni hamu ya wokovu. Na ni wazi kuwa maisha yetu yanatishiwa na maadui wengi wasiohesabika, kama vile magonjwa ya kimwili, mahangaiko ya kijamii, mabadiliko mbalimbali, dhuluma na hofu zinazosababishwa na imani za kishirikina. Lakini tunapaswa kutambua kuwa kila kilicho kiovu kitapita, ulimwengu wenyewe utatoweka, lakini wale wanaofanya mapenzi ya Mungu wataishi milele. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 26. Hivyo basi, hatuna sababu ya kuzificha huzuni zetu na kuishi kama watu waliokata tamaa na wasio wa Mungu. Tumrudie Kristo ili tuweze kupokea huruma yake na kutakaswa. Na njia pekee ya kuweza kuipata huruma ya Mungu na kutakaswa ni kusali na kufunga, kutenda matendo mema, kupokea sakramenti mbalimbali, hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, na kusoma maandiko matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.